Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, baada ya kumaliza kuongea na wakulima wa mboga mboga hizi hapa, mchicha, kabechi, kachumbari, tunakuja kuongea na wale waranguzi ambao wanakuwa wanarangua afu baadaye wanakwenda kuuza sokoni. Nataka kujua nao changamoto yao pia na faida ambao wanakuwa wanapata kwenye kazi hizi hapa. Bibi mkubwa, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi, habari za asubuhi.
Salama kidogo.
Naona unaosha mboga hizo.
Naosha mchicha hapa.
Baada ya kurangua mboga hizi unakuwa peleka sokoni. Changamoto gani ambayo unakuwa unakutana nazo sokoni kwanza wewe?
Baada ya kulangua mchicha huu napeleka sokoni, kuna changamoto nyingi tu. Kuna wateja wanadai tunasondeka mchicha, kuna wengine wanadai tunaweka. Maana na sisi tunasondeka mchicha kwa sababu mchicha wenyewe tunaurangua bei kabisa. Sasa hivi mchicha unapanda bei kabisa. Ndio maana na sisi tunaurangua, ndio changamoto tunakutana nazo. Unauza mara vingine vinarudi nyumbani vinaharibika, unakula mara unakosa faida, mara unapata vitu kama na hivi.
Baada ya wewe kufanya kazi hii hapa, unaona changamoto ya mchicha unakuwa unaharibika, unaoza kiasi kama na hicho hapo, unafika tu unakula, wengine unatupa, unakuja kwa hao wakulima wanakuwa wanakufaidisha au wanakuwa wanakuachia mazima?
Yeah, inategemeana. Inategemeana na mkulima mwenyewe binafsi mwenye shamba lake. Akubali kwanza. Akubali ni maombi yako unaenda kumuomba, yani mchicha huu umeniranguza sijapata chochote. Naomba unifaidishe. Anakufaidisha au anasema hapana, mula huu mimi na mimi yani sijapata chochote, tusubirie wakati mwingine. Vitu kama na hivyo ndo.
Watu wanakuwa wanaponda sana vijana kusema kuwa wanakimbia kazi zingine, ndio maana wanakuja kujificha humu, na inakuwa ni uvivu tu mmojawapo, wanakuwa hawana zile akali za kujituma, ndio maana wanakimbilia kwenye kilimo. Wewe kama wewe unaweza kuwashauri nini wale ambao wanakuwa wanaponda, wanatukana na kuwadharau?
Wenyewe waendelee kutukana tu, lakini si tuna msemo ule unasema mdharau kazi hufa nini? Hufa maskini. Lakini kwenye mchicha huu wa vijana wanaopanda, mna kidogo wanafaidika. Yeyote atakayesikia uvivu aendelee hivyo hivyo.
Hivi
Lakini anayejituma anapata kidogo ile Mungu anayemjalia.
Kwa tuta moja unakuwa unarangua bei gani?
Haturangui kwa tuta moja, tunarangua shamba nzima.
Shamba nzima. Na shamba ina tuta ngapi?
Ikiwa inategemeana, kuna tuta shamba inakuwa na matuta sijui kama ni 7, 8, 9, 10, kuna ingine na 15, kuna nyingine utakuta ni 5, 4. Na ndio gisi bei ilivyo kadiri na vile gisi mchicha ulivyokuwa mwingi kwenye tuta.
Wengine wanakuwa wanasema kuwa labda wale vijana wanakuwa walikimbia shule ndio maana wanakuja kujificha kwenye mashimo huku kumwagilizia maji kwenye mchicha. Inakuwa ni kweli hao?
Wengi wao ni wenye wanasoma kabisa.
Wengi wao ni wasomi.
Wanasoma ila kipindi hicho cha malikizo ndo wanakuja kulima, wanajitafutia kidogo.
Wewe kama wewe unaweza kushauri nini vijana ambao wanakuwa na mawazo potofu kama nayo?
Mimi kama mimi naweza nikawashauri waache mawazo kama na hayo. Kwa sababu kijana anavyojituma ni kadri na gisi ya uwezo wake anavyopata hela zake na anajitegemea. Sio kijana yule anayekaa nyumbani anakaa anajitegemea baba mama, mwisho wa siku anaitwa mwizi. Hilo sio sawa. Na wenyewe waendelee kujituma kama wenzao.
Asante sana. Vipi mzee asumbuki sana asubuhi unamkia huko kwenye machimbo huko kuja kutafuta mchicha?
Hawezi akasumbuka kwa sababu ni mmoja wapo kwa kipato tunatafuta. Asubuhi ukicha yeye anatafuta na mimi natafuta. Jioni tunakutanana huko. Tunatoa ripoti kila mtu nimepata hichi hapa, tunalisha watoto, tunazidi kuendeleza familia.
Kuna wazee ambao wana wivu wanasema hata saa 12 namkia huko chini hamna, labda kuna mwingine tu ambaye ananilisi.
Mzee mwingine anayewaza hivyo ni huyo huyo mwenye mambo kama na hayo hivyo. Vile anavyoenda anafanya yeye anafikiria na mke wake naye anafanyiwa hivyo hivyo, lakini mzee mwenye busara hawezi akafikiria hivyo.
Asante sana. Kwa majina pale mama?
Naitwa Johari, Mama Adija Vee.
Bana, tulikuwa tunaongea na Johari Mama Adija anakuambia kuwa vijana ambao wanafanya hapa wengi ni wasomi. Tulikuwa tukifikiria sio wasomi na tukifikiria kuwa labda wamejitolea tu kufanya kazi hii kwa kukimbia shule, lakini anahakikisha kweli wengi ni wasomi na wale ambao hawajamaliza ni kipindi kile cha likizo ndio wanakuja kufanya kazi hii. Na amesema kazi hii anaifanya muda mrefu naye anapata kidogo, inalisha familia kama unavyoona. Kikubwa tu asante kwa subscribe, like ili kupata vitu vizuri kutoka Sadi TV. Nite J4G, tukutane muda mwingine. Asante.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.